Asante mtazamaji, muda mfupi uliopita ulikuwa naye Mohamed Isa, na sasa tupo katika sehemu hii ya kuweza kuzungumza na wageni ambao tupo nao hapa studio. Tutaanza kuzungumzia kuhusu Munyu Real Estate Agency, utaweza kujua ni akina nani, lakini pia kuelekea katika kumwenzi hayati Baba Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nako huko hatutaacha kwenda kuangazia. Tuna wageni hapo, tutakwenda kuzungumza nao kuweza kujua nini ambacho wameandaa katika kumwenzi hayati Baba Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mimi ni Emmanuel Victor, nakukaribisha tuwe pamoja. Mambo yako vipi?
Safi tu.
Habari ya asubuhi.
Njema kabisa.
Nafasi yako ni ipi kutoka Munyu Real Estate Agency?
Munyu Real Estate Agency ni wakala aliyesajiliwa kwa minajili ya kutoa huduma za udalali katika manispaa ya Morogoro, na ni kampuni ambayo inapatikana katika jengo la Bodi ya Pamba ambayo imejikita zaidi katika kufanya udalali uliorasimishwa.
Na kwa katika mpaka sasa labda huduma zenu ni zipi hasa ambazo mnakuwa mnazifanya?
Kwa pale ofisini tunatoa huduma za zifuatazo. Kwanza tunapangisha nyumba kwa mtu kama anahitaji nyumba, badala ya kuhangaika na madalali huko mjini, yeye anakuja moja kwa moja ofisini kwetu, anasema nataka nyumba ya kiasi hiki, bajeti yangu ni hii, nataka nyumba ya namna hii. Basi ofisi yangu inamsaidia yeye kupata nyumba kwa wepesi na kwa gharama nafuu kabisa.
Na hasa manufaa ambayo wanayapata ama mteja wenu anaweza akayapata, mbali ya hayo ambayo kwamba anahitaji nyumba, manufaa yapi zaidi ambayo anayapata kupitia Munyu Real Estate Agency?
Kwanza ndugu mwandishi, ni kwamba manufaa yanayopata mteja wetu ni kwamba hapati usumbufu wa wapi atapata nyumba, kwa sababu we fikiria kwa wale ambao wanaajiriwa wanahamia mkoani Morogoro, huwa inawawia vigumu sana kuja katika swala zima la kupata nyumba. Lakini unapokuwa na ofisi, ina maana unakuwa umewafungulia mlango kwamba nimehamishiwa kikazi Morogoro na ninahitaji nyumba ya kukaa, ya kuishi, nyumba yenye sifa zifuatazo, wapi nitapata nyumba? Unakuja Munyu Real Estate Agency. Utakapokuja kwetu sisi tutakuelekeza namna gani utakavyopata nyumba, na utakuelekeza ile nyumba utakayoipata, lakini pia tutakupa masharti nafuu juu ya ile nyumba ambayo utakuwa umeipata.
Na kwa wale ambao ni wapangaji ama ni wale wamiliki wa nyumba, unafikiri wanao nafasi ya kuweza kuitumia Munyu Real Estate Agency kwa ajili sasa ya kuweza kuona kwamba wana sehemu sahihi badala ya kwenda kutumia madalali mitaani?
Ndiyo, wanao fursa kubwa sana kwa sababu sasa hivi kuna kitu kiserikali kinaitwa Public Private Partnership. Ni pale ambapo serikali na mashirika binafsi yanasaidiana pamoja katika kufanya upatikanaji wa huduma katika jamii. Wadau wenye nyumba ni wadau ambao sisi ni namba moja kwetu, kwa sababu kama we una nyumba yako na unahitaji kuipangisha, hauna haja ya kumtafuta dalali mwingine tofauti na Munyu Real Estate Agency. Utakachotakiwa kukifanya wewe ni ulete ile nyumba kwetu. Ukishaileta ile nyumba kwetu, sisi tutaipangisha. Tukishaipangisha sisi tutakuwa na wajibu tu wa kukupa wewe pesa yako kwenye akaunti kwa tarehe husika. Labda niongezee ndugu mwandishi, ni kwamba katika ofisi yetu tunawarahisishia wenye nyumba ambao walioko hapa mkoani Morogoro kwamba wamekuwa na changamoto kubwa sana ya kupata kodi kwa wakati. Na hii ni tatizo kubwa, maana unaweza ukakuta kwamba muda wa kodi umefika, unakuta jamani, mwenye nyumba naomba univumilie kidogo, nina msiba, nina ekaristi, na ada za watoto. Lakini sisi ofisi yetu inamrahisishia yule mpangaji ambaye sisi tumempangisha kuwa analeta kidogo kidogo. Kwa mfano, tatoa mfano ili nieleweke kwa Watanzania kwamba umelipa kodi inayoisha mwezi wa 12, lakini kuna kodi nyingine unapaswa kuilipa mwezi wa 12 mwishoni ambayo itaisha mwakani mwezi wa 6. Kwa kipindi hiki ambacho uko kwenye ile kodi yako ambayo ya mwezi wa 6 wa 7 mpaka wa 12, hapa katikati unapata hela nyingi sana, lakini unasema kodi bwana nitalipa mwakani. Sasa inapokuwa mwakani, unapokuwa umefika, unakuwa na mrundikano wa mambo mengi, ndio unakuta unalalamika kodi, kodi, mwaka huu, mwezi huu kodi, mkodi. Lakini sisi tunakurahisishia kwamba kwa kuwa kampuni yetu ina account bank, Unaweza ukaja kwetu ukasema, jamani, mimi mmenipangisha, lakini naomba nitangulize 200,000. Utaleta pay slip, tutakuandikia receipt. Kwa hiyo katika ile ada au katika ile kodi ambayo ulikuwa unadaiwa ilipaswa ulipe mwezi wa kwanza, utakuwa umepunguza 200,000. Kwa hiyo badala labda ulikuwa unalipa 900,000 kwa miezi 6, itakuwa imebaki 700,000. Kwa hiyo unaweza ukipata 50,000 unaleta, ukipata 100,000 unaleta, kupunguza ile headache. Lakini kwa wenye nyumba pia sasa, kwa kuwa sisi tunajikita zaidi katika kukukusanyia kodi, ofisi utailipa kiasi kidogo tu, kwa sababu sisi tunakupa uhakika wa wewe kupata kodi yako kwa wakati.
Asante sana. Katika juma hili mmeandaa nini?
Katika juma hili tumeandaa mkutano wa wadau.
Wadau ni wakina nani na mnafanya wapi?
Wadau wetu kama nilivyosema awali, wadau wetu ni wenye nyumba wote, nyumba za kupangisha. Wadau wetu ni makampuni na kama mfano mabenki, wachungaji, mashehe, mkurugenzi wa manispaa, mkuu wa wilaya, wote hawa ni wadau ambao kwa namna moja ama nyingine watashirikiana na sisi katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma za kidalali uliorasimishwa katika manispaa yetu ya Morogoro. Kwa hiyo siku ya Jumamosi katika hoteli ya Savoy tumeandaa mkutano wa wadau kama wewe una nyumba ya kupanga, nyumba ya kupangisha, na pia wewe ni mpangaji na unataka kuelewa, unataka kutufahamu sisi ni akina nani, lakini wewe pia labda ni manager wa benki, ni mtumishi katika ofisi mbalimbali, kama mwingine ni mchungaji, ni shehe, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, tunakukaribisha uje siku ile, katika siku hiyo katika ukumbi wa Savoy kuanzia saa 2:30 mpaka saa 5:30 tutakuwa na mkutano wa kuitambulisha kampuni yetu, na pale utauliza maswali yote. Atakuwepo mimi mwenyewe kama director, atakuwepo mwanasheria wa kampuni, atakuwepo marketing manager, watakuwepo na wafanyakazi wengine kama location manager. Utaelewa utendaji wetu kazi. Lakini pia tutakuwa tuna mgeni mwingine kutoka Wizara ya Ardhi, kwa sababu pia ofisi yetu itahusika na masuala ya uuzaji wa viwanja. Una plot yako unataka kuiuza kwa wepesi, unakuja ofisini kwetu. Lakini sasa katika hawa wadau wakiwepo watu wa ardhi, nao pia tumewaalika. Kwa ule mkutano sio wa kukosa, na kukaribisha sana wewe mmiliki wa nyumba uje katika mkutano ule ambao tumeuandaa siku ya Jumamosi kuanzia saa 2:30 pale hoteli ya Savoy.
Asante sana, nikushukuru kwa una mawasiliano yote.
Nakushukuru sana. Ndiyo, kwanza kabisa labda nitaje tunapatikana wapi. Tunapatikana katika hapa manispaa ya Morogoro, jengo la bodi ya pamba, chumba namba 16, lile jengo ambalo liko mkabala na hospitali kuu ya mkoa wa Morogoro ya rufaa. Lakini pia nambari zangu za simu ni 0714 68 10 08. Nitarudia tena kwa manufaa ya mtazamaji, ni 0714 68 10 08. Ukinipigia utanipata mimi.
Hakuna shaka, nikushukuru sana.
Asante. Nakushukuru sana.
Naam, mtazamaji, kwa tukizungumzia hapa kutoka Munyu Real Estate Agency, hawa ni mawakala ama agents hawa, kwa pamoja tukiwa tunazungumza nao hapa katika masuala haya ya kuweza kuzungumza nao juu ya huduma ambazo wanazitoa hapa mkoani Morogoro, na tutazungumza hapa kwa pamoja. Moja kati ya huduma hiyo ni kupangisha nyumba alafu kununua au kuuza magari kwa niaba ya mwenye mali na kwa niaba ya mteja. Lakini pia ni kupangisha hosteli kwa wanafunzi walioko maeneo yanayowazunguka, ukusanyaji wa kodi kwa wapangaji na masuala mbalimbali. Unaweza ukaweza kuwatafuta ama kuweza kuwapata. Wanapatikana jengo la Pamba, ghorofa ya kwanza, chumba namba 16 Morogoro. Na vile vile kama ulivyosikia mkurugenzi, kwa anapatikana katika namba ya 0714 681 008 na 0753 617 835. Tupata mapumziko mafupi, nikirejea hapa kama nilivyokueleza, tunaelekea kumwenzi hayati Baba Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tunao wageni hapa pia wengine kuweza kuzungumza nao kwa ufupi, tuweze kujua hasa wanamwenzi vipi mwalimu.